Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Shekhe, swala langu linahusu habari ya hija ambayo ndio mada ambayo tumekwenda nayo karibu mwezi sasa. Sasa kwa madhehebu ya Imam Shafi'i kwamba wakati wa kutufu pale kuna mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake na wote katika mavazi moja. Ikitokezea umegusana na mwanamke, madhehebu Shafi inatuambia udhu umeondoka. Sasa taratibu gani zinatumika kwa ajili ya kubadili madhehebu ili hata ukigusana na mwanamke wewe unaendelea na ibada? Kwa hiyo hapo shekhe, nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo hapo, kwa sababu ni swala ambalo hija inatukabili hivi karibuni inshallah, Mungu akijalia.
Mwenyezi Mungu akijalia tutajibu. Ajalie yeye anataka Allah, si lazima iwe mwaka huu au sio kama umeenda mara moja ndo basi. Kule kuna kheri nyingi. Wasiojaliwa waendelee kwenda, na walioenda Mungu asiwanyime nafasi hiyo kwa mara nyingine. Sababu ni sehemu takatifu, ni sehemu ina mazingira tofauti na sehemu nyingine zote. Sasa kutokana na swali linataalaka na mambo ya kuchanguka udhu, yani katika nawaqidhul udhu. Madhhabi Shafi'i nawaqidhul udhu mujarradi wa kugusana ngozi ya mwanamke na ngozi ya mwanaume. Mujarradi wa kugusana ngozi ya mwanamke na ngozi ya mwanaume, udhu unachanguka kwa madhhabi Shafi'i. Madhhabi mengine tofauti, iliyobakia kwamba kugusana ile ngozi ya mwanamke na ngozi ya mwanaume, mujarrad wa kugusana tu haichangui udhu, isipokuwa kwa Imam Maliki mpaka umtamani kimapenzi, yani umtamani kijinsia, udhu utafanyaje? Utachanguka. Kwa Imam Hanifa mpaka umuingilie, hauchanguki hata kwa kumshika na namna yoyote. Kama vile vile Imam Ahmad ana tafsiri kama ilivyokuwa ya Imam Malik. Kiufupi kwamba kuna kauli mbili kwamba ya kugusa mujarrad udhu unachanguka na kuto kugusa mujarrad udhu unachanguka. Na kwa nini wamepata ikhtilafu hizi? Katika kuifahamu aya kwamba ile Mwenyezi Mungu ametuambia jaakum min gha'it au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Hapo ndo asili ya kwamba wao wamepishana. Imam Shafi'i rahimahullah katika hii aya anaambia kwamba kwa namna mrefu, lakini akasema mtapokuwa mmeenda ghaib, mmeenda haja kubwa au mkaenda haja ndogo au mkawagusa wanawake, hapo ndo wakatofautiana Imam Abi Hanifa na Imam Maliki na wengineo, wao wakafahamu mimbabi musharaka, wakafahamu la masa, kwa maana wote wawili wao wana ajenda ya kugusana, wote wawili wana ajenda nini ya kugusana. Imam Shafi kasema akutumia mufaala, akutumia katika yani musharaka, kushirikiana kitendo hajatumia, yeye katumia lamasa, kugusa tu, mujarrad wa kugusa. Na ndio maana tukasema madhhab kama kwa mtu ambaye amesoma ni kitu ambacho hakiepukani, kwa sababu ni ufahamu. Yale madhhabu yanapatikana kwa sababu ya ufahamu. Imamu hao hao wote kwa upeo wa elimu yao wanasoma aya au wanaisoma hadithi. Huyu anafahamu hivi kutokana na kanuni za kilugha, na huyu anafahamu hivi kutokana, na zote ziko sawa. Kwenye maana lamasa kugusa ipo, na kuna maana ya musharaka la masa. Sasa hawa jumhur wao wamechukua la mastum ile kwenye Qur'an kwamba la mastum manake kwamba mmekutana kijinsia, yani mmekusudia namna ile ya mgusano, sio ile ya lamasa ya kugusa tu ambayo alifahamu nani? Imam Shafi'i rahimahumullahu jamia, Mwenyezi Mungu awarehemu wote. Hapo ndio katokea ikhtilafu. Sasa kwa hali kama hii ndio pale tukaambiwa ikhtilafu la imma rahma. Mara nyingine maulama walikopishana, huyu akawa na ufahamu huu na huyu akawa na ufahamu huu, wale mujtahidun ni rahma kwetu sisi, kwa sababu kuna situation hatuwezi kustick na kauli moja au madhhab moja. Ndio sababu kubwa leo hii tunapigania haya madhhabu, tuwe na kitu alwuddu watasamuh, tuende sawa.
Lakini kusema kwamba tuyaue madhhab hakiwezekani, utaulika wewe tu, yani wewe ndio utaonekana kwamba sio sahihi. Lakini kwa sababu ni yapo miaka na waliofuata ni wanachuoni wakubwa sana, wenginao ni muhadithun. Kana Imamu Nawawi alikuwa muhadith, yani ana ilmu ya hadithi na ana ilmu ya kifiqhi, lakini kwa kuchunguza ile elimu yake na kufata akamfuata Imam Shafi'i. Kana yaabudu ala Shafi'iyya, alikuwa akiabudu ala madhhabi Shafi'i kwenye hali za nini, kuna kitu kinaitwa takhrijat, ana takhrijati zake kwamba hapa Imam Shafi'i aliposema kutokana na riwaya ya hadithi, mimi nimefahamu hivi, kwa hiyo nitafuata hivi. Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu kauli ya Imam Shafi'i mwenyewe rahimahullah amesema, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itakaposwihi hadithi huo ndio mwenendo wangu. Imam Nawawi amefahamu kwamba hadithi imesihi katika riwaya zote, ambayo hadithi ya siwaki, kupiga mswaki mchana Ramadhani, Imam Shafi'i kwake makruhu. Imam Nawawi anakuambia sio makruhu kutokana nini na hadithi ya siwaki ilivyokuwa na nini na nguvu, mfano kama huo. Lakini wote walikuwa wafuata maimamu hawa wanne rahimahumullah, kwa sababu walifanya juhudi na kudhibiti kutufanya wote twende katika nidhamu. Ama tungekuwa shaghala baghala leo, kila mmoja angekuwa hajui dini anachukulia wapi, na dini na ilmu ni dini, kama tumeambiwa alilmu dinun. Imam Hasan Basri anasema katika tabi'i wakubwa, alilmu dinun, ilmu ni nini? Ni dini. Hii kusoma hii ni dini. Ndio tunashangaa pale wengine kwamba wakiona kwamba kuna elimu si ya dunia na elimu ya dini, na ile elimu yenyewe ile ni nini? Ni dini. Kwa elimu yoyote ni dini. Fandhur amman ta'khudhu dinakum, angalieni kwa nani mnaichukua ile dini yenu, kwa sababu elimu ni dini. Kwa hiyo walikuwa wameweka nidhamu, tuende sawa, tusiwe kama shakala baghala. Kwa hiyo wao wana fadhila katika kuweka mambo haya, isipokuwa sasa sisi wapokeaji ndio tuna changamoto, jazba nyingi, ujuaji mwingi, kila mmoja yeye fundi, mpaka tunafikia kuuana, kupishana, kupingana, ambayo sio jambo ambalo sahihi. Hatuwezi leo sote sisi tuingie tuchukue kitabu wa sunna tukafahamu, ni jambo gumu, is a process mpaka kufikia huko. Maanake usome maelimu hayo 12, fani 12 za lugha, ili uweze kufahamu hadithi za Mtume na uweze kufahamu aya za Qur'ani. Tusingekuwa na uwezo kama huo. Kwa hiyo wale Mungu aliowapa uwezo kwa ishara mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba atakuja katika Ibn Quraysh atajaza elimu ulimwengu mzima huu na nini. Kuna riwaya ambazo za kuashiria kwamba kuna watu walikuwa wamechaguliwa wawasaidie wenzao, na hii ndio kawaida ya Qur'ani, ni kanuni ya Qur'ani. Qur'ani inatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. That's mantuq. Hiyo ni nini mantuq? Kwamba waulizeni wale wenye ilmu au wale wenye tahasusi ya lile jambo, ikiwa nyinyi hamjui. Hiyo tunasema ni matamko ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukija katika mafuhumu khalafu kinyume chake vipi? Manake kuna watu hawajui. Kama Mwenyezi Mungu atuambia kwamba tukiwa hatujui tuwaulize wanachuoni, opposite yake kwamba kuna watu hawajui, ndio maana wakawekwa hawa wanachuoni wafanye waulizwe. Sasa tusingeweza kufikia wote, kila mmoja akitazama Qur'ani yake anapata maana, akitazama hadithi za Mtume anapata maana, itakuwa inapingana na Qur'ani au maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeenda kidogo kwa sababu ni kitu kinazungumziwa sana wakati wetu, kupingwa na kuondoshwa, na kuna baadhi ya nchi za wenzetu wanauliwa kabisa, kwa nini yeye Shafi, kwa nini yeye Hanafi? Wanauliwa. Fitna kubwa sasa hivi imeingia ulimwenguni, yani makusudio kwamba iwe hakuna hichi kitu kutamkwa kwamba wewe Shafi wewe Maliki. Sisi tunashukuru huku watu ni wai kwamba watu wanaelewa, hakujaingia vitu kama hivyo vikaleta mfaraka mkubwa, na hii ndio inatakiwa kwamba lazima tuwe tasamuh. Nimeona katika maelezo yangu kwa mwanzo ni fikra ya maumbile. Imamu Shafi kafahamu hivi, wazia umefahamu hivi, na mwingine kafahamu zaidi ya vile. Kwa hiyo ni kitu kipo, hakiwezi kuepukika. Turudi katika hukumu na taratibu ya udhu. Kwa hiyo unapokuwa pale katika tawafu unapokuwa unatakiwa uwe na udhu, kama tulivyosema kwamba tawafu haisihi mpaka mtu awe na udhu. Ametufu labda zile raundi 7 inatakiwa, ametufu 3, udhu ukamchanguka, anabidi akatie udhu. Sasa katika moja ya kuchanguka udhu ni ile kugusana ngozi za mwanamke na mwanamke, ala madhhabi Shafi'i. Je, tufanyeje kwenye hali kama hiyo? Ikitokezea mwanamke kakugusa, maana kuna zahma, kuna msongamano, si mara zote kwa kuta utajichunga, na kama tulivyoambiwa mwanamke ni haramu katika hija kuvaa khufai.
Nini ile kifazaini, yani ile nini gloves, kuvaa gloves zile ni haifai katika kuhiji kwa mwanamke. Kwa hiyo mikono yake itakuwa tupu tabani katika kutembea ile, labda labbaik Allahumma, wewe ukagusana. Hapa tunafanyaje? Solution iko hivi: toka unatoka hoteli au uko pale msikitini, umeamua kwenda kufanya kwa tawafu, utajidefine wewe mwenyewe unakwenda kutia udhu, mimi niende kivipi? Kama unaona mwenyewe kwamba kuna watu manake wanakishipa, madhabu yangu mimi ndio haya, siwezi kwenda vyovyote itakavyokuwa, madhabu yangu mimi ni kadhaa. Kwa hiyo hiyo ni sawa, lakini utakuwa una take risk moja kwamba ikitokea mazingira ya madhabu yako uyafuatishe. Kwa madhabu Shafi, ukitia udhu wako wa Shafi, ile mwanamke akakugusa, inabidi uache tawafu uende ukatie udhu, kwa sababu umetia udhu ya Imam Shafi. Lakini ukasema kwamba hao wote ni maimamu, viongozi wafaa, na maulama mutaakhirina pia katika Imam Shafi wakaayidi kauli hii nataka kuieleza sasa hivi, wasema unatia udhu wa Imam Malik, udhu unafata Imam Malik au utafata udhu kwa Imam Abi Hanifa, toka pale unatia mwanzo. Na mara nyingi sana hata wale wanaotaniq wanaoshika madhhabi Shafi'i wakitaka sunna ya kulala na udhu wanatia udhu wa hawa maimamu wengine, ima Imam Malik au wa Imam Abi Hanifa, kwa maana ya kwamba hata akilala na mkewe hawezi kumchangua mpaka amtamani kijinsia. Sasa kutoka kwa hoteli ukatia udhu wa Imam Malik au Imam Shafi'i, Imam Ahmad Hanafi, basi utakuwa wewe kwenye hali ile, ikitokezea chochote unaendelea na ibada yako. Otherwise sasa uje na vile vinawakidhi vikubwa, na wakidhi kubwa, labda umetoka na upepo, umeenda kufanya haja zile, na wakidhi wote wanaafikiana kwenye mushkila ni ya kugusana tu, ndio umepishana pishana kwenye kugusana, ndio umepishana. Kwa hiyo kama umetia udhu wa Imam Maliki utaendelea, kama umetia udhu wa Shafi itabidi ukatishe. Mtu anaweza kuuliza kwa nini umetia udhu wa Shafi au umetia udhu wa Malik? Naam, there's a difference between them, kuna tofauti kidogo. Imam Shafi'i yeye kusugua hivi wakati unaosha viungo vyako, kusugua hivi kwake yeye ni sunna mustahab. Kwa hiyo unaweza kama mfereji wangu mimi mkubwa, nikafungua maji yule nikawa naweka mkono wangu tu hivi unapita, basi haina haja ya kusugua. Kwa Imam Shafi imetosha. Lakini kwa Imam Malik kusugua ni wajibu, yani hata ikiwa maji yanatiririka au maji mengi yanatoka, maji yanatoka kwa fujo, una uhakika kwamba hapa hata yataingia, lakini kama hujasugua udhu wako hujafanyaje, hujapatikana. Lazima uwe unasugua wakati unaosha vile viungo vya udhu. Imamu Shafi'i yatosha japo nywele mmoja tu ukaupaka ipa katika kupaka kichwa, kwa Imamu Shafi'i inatosheleza, lakini kwa Imam Malik haitoshelezi. Kama Abu Hanifa naye nusu, mbona haitoshelezi ile kupaka maji kidogo, lazima upake kichwa kizima. Sasa ndio maana nikasema wewe mwenyewe ndio utadefine kwamba uchukue udhu wa nani, Imam Malik au Imam Shafi, ili uende katika kutekeleza ibada. Ama umetia udhu wako Imam Shafi afu akakugusa, bwana nishakuwa Malik hapo kwa hapo, hiyo hamna, hiyo haipo hiyo, itakuwa yani talab bil madhhab, na hiyo jambo alijuzu na haiwezi kuwa, inatakiwa innamal amalu binniyat, tangu mwanzo umejiegesha katika dhamira fulani, ndio itakuwa imesihi. Allahu ta'ala alam. Na hisi kidogo hapo kuna maswali hayafahamiki mpaka uchambue kidogo. Allahu ta'ala alam.